Sasa tukimbie chap chap. Sasa hichi kitu mwaka 2011 kikaonekana. Sasa mwaka 2011 hichi kitu walichukua uamuzi gani? Kitabu hiki cha Haja na Hoja, Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuhusu viongozi inasema, pamoja na michango yao mikubwa kwa chama chetu, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanabeba vifurushi vya uchafu ambavyo vinaendelea kuharibu sifa ya chama. Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Ni kama yule jamaa yangu yule alikuja kunipiga spana, yule walikuwa wanamgusa. Kiongozi mwenye vifurushi vya uchafu. Yule jamaa alinipiga spana hapo juzi, nakumbuka yule jamaa alinipiga spana juzi juzi hapa. Ehe, alikuwaga mbunge akajiuzuru, alikuwaga kwenye nafasi ya chama kukusanya hela na nini na nini, hela zile ambazo zilikuwepo hakuna. Ehe, sasa yule alikuwa anahusika hapa. Ehe, twenzetu. Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Hili linashangaza kama ni kweli viongozi wa ngazi husika hawakujua sifa hizo mbaya za wagombea hao. Hivi hamjagundua kwenye uchaguzi huu wa CCM kuna watu wanaingia mle alafu wanajiuliza huyu anafuata nini? Huyu anafuata nini? Siko naelewa vizuri. Huyu anafuata nini huku? Ama tajiri mkubwa sana, umenielewa? Au mtu mkubwa tu, au mfanyabiashara mkubwa. Sisemi ya watu wasiende, hapana, lakini hoja inakuja pale. Tunapokuwa tunachanganua tunasema motive ya mtu huyu kugombea ni nini? Unajua watu wengi wanagombea kwenye CCM, sio wote, lakini idadi ya kutosha wanagombea kwenye CCM kwa sababu ya security na sio kutetea maslahi mapana ya watu wetu. Wanagombea kwa sababu ya kujilinda wao. Wanagombea kwa sababu wapate pasipoti nyekundu. Wanagombea kwa sababu wapate heshima mbele ya umma. Huyu ni mbunge. Kwa hiyo tuwe very careful. Tunachagua watu wanaotafuta status kwa maslahi yao, au tunatafuta watu ambao wako hapa kutumikia watu. Sasa hili ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu kabisa kuliko mambo yote. Na kwamba wakiteuliwa watakiharibia sifa chama chetu. Unamtazama huyu mtu, unasema kabisa huyu sasa anataka ubunge huyu wa nini? Saa zingine mimi siungi mkono viongozi wa dini kugombea nafasi za kisiasa, kwa sababu kweli unakuwa umejiteremsha chini sana katika kiwango ambacho wewe ni mtu wa mbinguni. Unajua bosi wako ni Mungu mwenyewe, alafu unakuja kugombea ubunge, unajiteremsha mpaka level ya chandimu, tunaanza kukutandika, unajua kupiga spana. Unajua ukimpiga spana kwa mfano mchungaji, huwezi kumtofauti juu yake, na aliye juu ya mchungaji ni Mungu. Sasa akifanya hivi mchungaji, akifanya hivi ni Mungu mwenyewe anazungumza ndani ya mtu huyu. Sasa unaweza ukamtandika spana ukajikuta tumeshakosea, lakini huyu alienda kujichomeka mahali ambapo ni pa kiwango cha chini, ndio mwenye tatizo. Umenielewa? Viongozi wa dini wanatakiwa wakae mahala pa juu, wanawatizama viongozi wa kisiasa, wanawakemea, wanawaelekeza hili ndio, hili silo, na mambo kama haya. Tuendelee. Sasa mwongozo wa chama mwaka 81 unasema tusiwape watu nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani. Asante, tumerudi. Nataka kusema mwongozo wa chama unasema tusiwape nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani ya chama. Hawa ni watu gani? Tunawajua. Kwa mfano, magenge yanayousaka uongozi kwa maslahi yao. Kundi la CCM mtandao in particular, kundi la hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Nisikilize, mimi hapa ninavyozungumza hivi, inawezekana labda si kila mtu atakuwa na confidence hiyo, na mimi namshukuru Mungu, lakini watu wengi sana wanajua kundi la mtandao ni kundi la hovyo kabisa limewahi kutokea kwenye Chama cha Mapinduzi. Hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini wanapewa nafasi ya watu, wako mawaziri mle, unajua wengine wamefanikiwa, wamepiga mpaka juu zaidi, wako manaibu waziri, wako wabunge mle ndani. Watu kama hawa ni wa kushughulika nao mapema. Sasa naendelea nasema hivi, hali ya siasa ya nchi yetu na uchambuzi huo hapo juu unaonyesha ni dhahiri kuwa haja ya kufanya mageuzi ndani ya chama chetu haina ubishi. Hata hivyo, mjadala unaweza ukawepo kuhusu nini kifanyike. Mazingira tuliyomo na alama za nyakati ndani na nje ya chama yanatutaka kufanya mageuzi haya yafanyike sasa. Ilikuwa 2011 ndio tukaanza 2015 16. Sasa tulikwenda, sasa tunaporudi saa hizi nauliza mali za chama ziko wapi? Kwani tunachangisha kampeni? Kwani chama kina shilingi ngapi? Pesa iko shilingi ngapi? Vipi pale kwenye migodi pale kuna kampuni zetu za chama tukipiga piga zinakuja shilingi ngapi? Kwa sababu accountability ni pamoja na kusema mimi nina shilingi fulani, natafuta shilingi fulani. Lakini ukisema tu mimi nataka hii, weza kwako shilingi ngapi? Sasa angalia, anasema hivi, nataka nikusomea hapa. Alikuwa anaeleza vizuri kabisa kuhusu ni wakati gani tunatakiwa kufanya mageuzi ndani ya chama chetu. Hii niweke pembeni kwamba ni watu gani wanaweza kuwa msaada kipindi hiki. Ni watu ambao hawana wa, sio malaika, hawana wa. Na chama kikianza kuonekana kinarejea kabla ya mwaka 2011 kukumbatia watu ambao wanaweza kuwa na mawaa, maana yake dhana ya mageuzi kwenye chama chetu bado haijaeleweka, na viongozi wetu ina maana inaonekana wameiweka pembeni. Hata hii mambo ya kufanya mageuzi ni miaka 10, tulifanya 2015, tulikuwa tufanye 2025, lakini nafahamu viongozi wameshupaza shingo, na mimi naendelea kuwasihi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, kitendee haki chama chetu, tuwekee utaratibu kwenye Chama cha Mapinduzi, kijenge kile chama, tuweke makundi haya, kundi hili la mtandao wawekwe pembeni. Na nikuhakikishie kitu kimoja, kwenye CCM hakuna kundi lingine lolote isipokuwa hilo kundi la mtandao. Huwa ni ama kuna kundi la CCM na kundi la mtandao, lakini this time around ukitizama kundi la mtandao ndo liko kila pahala, la CCM hamna. Sasa hii haiwezekani na haikubaliki.